Wengi tunajua msanii Rayvanny ni msanii ambaye aliwahi kuitumikia record label ya WCB, lakini kwa sasa hivi amejipata au amesogea tena kupiga hatua katika maisha yake na kuweza kufungua record label yake ambayo inajulikana kwa jina la Next Level Music. Lakini pia msanii Harmonize naye aliweza kuitumikia record label ya WCB Wasafi, lakini baadaye aliweza kufungua record label yake ambayo inajulikana kwa jina la Konde Gang. Na msanii Rayvanny ni msanii ambaye ana mahusiano mazuri pamoja na msanii Diamond Platnumz na hawajaweza kugombana na wala hatujawahi kusikia skendo zozote kuwa msanii Rayvanny amegombana na msanii Diamond, kwa sababu wengi tunajua wawili hao ni washikaji ambao wanapendana sana. Lakini kitu kikubwa ambacho kimeweza kuwashangaza mashabiki wengi wa mziki ni kuhusiana na Wasafi Festival, ambapo kwa sasa hivi tayari wameshafanya Wasafi Festival 2024 katika mkoa mmoja wa Ruangwa, lakini tarehe 28 wataenda kukipiga pale katika mkoa wa Mbeya. Lakini katika mkoa wa Ruangwa hatujaweza kumuona msanii Rayvanny akiperform katika stage au akifanya show yake katika Wasafi Festival hiyo, na mashabiki wengi wameweza kujiuliza kuhusiana na swala hilo, kwa nini msanii Rayvanny hajaweza kuperform katika jukwaa au katika Wasafi Festival hiyo. Na wengi tunajua mpaka sasa hivi msanii Rayvanny pamoja na msanii Diamond Platnumz hawana mahusiano mazuri, na hiyo yote ni kutokana na msanii Rayvanny kuungana na msanii Harmonize, kwa sababu waliweza kutoa ngoma ambayo msanii Diamond Platnumz hakupendezwa na kitendo hicho, kwa sababu wengi tunajua msanii Harmonize alipotoka katika rekodi lebo ya WCB aligombana sana na msanii Diamond Platnumz, na hivyo basi msanii Diamond Platnumz mpaka sasa hivi hana mahusiano mazuri na msanii Harmonize. Lakini pia msanii Diamond Platnumz aliwahi kufunguka wazi na kusema kuwa mtu ambaye atampenda adui yangu na yeye pia ni adui yangu, na hivyo Rayvanny ameamua kuungana na Harmonize na mpaka wakatoa ngoma, na hivyo Diamond Platnumz mpaka sasa hivi wanaonekana hawapo vizuri na Rayvanny kutokana na ngoma hiyo ambayo Rayvanny aliitoa na msanii Harmonize, na ndiyo maana mpaka sasa hivi msanii Rayvanny hapewi nafasi ya kuperform katika majukwaa ya Wasafi Festival. Lakini Rayvanny aliweza kufunguka wazi moja kati ya interview yake na kuweza kusema kuwa hapendi bifu na hivyo basi hawezi kugombana na watu kwa sababu ya mtu mmoja. Alimaanisha hawezi kugombana na maadui ambao Diamond Platnumz anawachukia kutokana na kazi zake. Kwa sababu gani? Anasema hawezi kununua ugomvi au kununua uadui, na ndiyo maana msanii Rayvanny amefanya ushirikiano na katika ngoma yake ya Sensema kwa kumshirikisha msanii Harmonize, ambaye wengi tunajua msanii Harmonize hawana mahusiano mazuri na msanii Diamond Platnumz. Lakini Rayvanny alifunguka wazi na baada ya tukio ambalo lilikuwa likionekana katika Wasafi Festival, Rayvanny hajaweza kuperform kwa namna yoyote hile, lakini Diamond Platnumz mpaka sasa hivi hasemeshani na wawili hao, msanii Rayvanny lakini pamoja na msanii Harmonize, na hivyo ana sababu kubwa ni hiyo ambayo msanii Rayvanny ameungana pamoja na Harmonize kwa kile kitendo cha kutoa ngoma. Diamond Platnumz ameamini moja kwa moja Rayvanny tayari ana mahusiano mazuri na Harmonize, na hivyo Diamond Platnumz hajapendezwa na kitendo hicho. Na wengi tunajua katika record label ya WCB wasanii wengi wanapofanya record label wanapofanya muziki hawaruhusiwi kuchangamana na record label zingine. Kutokana na nini? Diamond Platnumz ameweka uadui mkubwa katika record label tofauti tofauti, na wengi tunajua kwa mfano msanii Alikiba ana rekodi ya lebo yake ya King Music, na hivyo wasanii wa WCB hawaruhusiwi kufanya kolabo ya aina yoyote na record label kama ya King Kiba au record label ya Konde Gang kutokana na uadui wa bosi wao, au Diamond Platnumz anakuwa na uadui tofauti tofauti na record label kama hizo. Wewe kama shabiki unalipi la kuzungumza baada ya Rayvanny kuweza kuweka ukweli sababu ya yeye kuweza kuperform katika Wasafi Festival ya mwaka 2024? Na wengi tunajua miaka yote Rayvanny ana perform katika Wasafi Festival, na wengi tunajua alitoka katika record label hiyo, lakini alikuwa bado anapewa nafasi na msanii Diamond Platnumz kuweza kuperform katika Wasafi Festival. Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu za kiburudani.